Mi ndio bibi ya tajiri.
Shut up.
Ama mi ndio tajiri.
Ati bibi ya tajiri. Bibi ya tajiri za matakataka. Na alikuuliza kawe ni bibi ya tajiri? Nakuja kutuimbia vitu za matakataka hapa. Kawezi imba, enda uuze uji bana. Si kila mtu anakuanga na talent ya kuimba. Eri hata tusikize saa Amanda bana. Tunaweza sikiza eri Amanda sasa. Ama eri Zuchu. Hizo ni unatuimbia hapo. Ah. Hadi ukai Mkenya. Wewe saa we ni MTZ bana. Tumekudisown after all. Ah, kwenda huko. Enda uze uji bana.
Diana ameimba ngoma moja kali tena safi. Mimi pia nimeona ngoma ni tamu. But Diana, kitu yenye umefanya, hujafanya vizuri. We, you are stupid. Diana ameimba ngoma na akaimba ngoma yake tu fiti. Mimi niko na watch ngoma kidogo, nasikia ameshika picha ya bibi ya P Diddy akararua. Oh. Sasa picha ya bibi ya P Diddy imekosa nini? Eh? Mimi nimeona tu ngoma, ukasema wewe ndio utakaa to be artist the number one. Ukasema, oh, ameshika picha ya Diamond rada tena. Dakika zero na anachana hiyo picha ya Diamond, bibi ya P Diddy.
Nasikia Diana ameenda katoa ngoma. She's now a rapper, a rapper. Are you ready? Oh man, that was just nonsense. Thank you. Thank you, Diana, for giving us a song.
Diana B on this ameweza kurelease ngoma mpya yenye inaitwa Bibi ya Tajiri, na tumeweza kuona wamekuwa waki clout chase na bwanake kuhusu hiyo story yote for a while since ile time ya Harambee Stars na 1 million yenye hawakuweza kudeliver. And one thing yenye watu wameweza kumkujia nayo ni kusample ngoma ya Isa mwenye ni mwenda zake, and watu wanasema Bibi ya Tajiri ungefanya hiyo video peke yake na utumie tu kama audio, Bahati asikize peke yake. And personally I think the video, like, in a story iko na a lot of adverts, it's a good video. And one thing tumeweza kuona akirarua karatasi ya Simba mwenyewe ama Diamond, na pia ameweza kurarua karatasi ya OG mwenye ni Khaligraph Jones, na Khaligraph Jones akaweza kureact na akasema ako confused, what is Diana doing at this point? And pia fans wake wako also disappointed kwa hiyo video, wameweza kucomment, and one person mwenye ameweza kucomment, one of the hilarious reaction imekuwa ya Suzy mwenye amesema, "Diana, uko free lini nikuue?" Another person amesema, "Sasa tutaambia nini wa TZ? It's after the ongoing fight between Kenya and Tanzania." Na pia watu wengine wameweza kucome out na kucompare wimbo ya Bibi ya Tajiri na Amanda Zuchu, and watu wengine wakasema like they are free hata kusaidia Zuchu kutafuta Amanda instead ya kusikiza hii wimbo ya Diana wetu. One fan mwenye tumeweza kumjua juzi, that is Patelo Wadi, ameweza kutokelezea na pia kuambia Diana, unaimba takataka ama unaimba bullshit.
Diana B, wewe ni fala eh. Wewe ni fala sawa. Unaimba blood fucking. Wewe ni best rapper ujinga.
Mimi ndi mama lao, Khaligraph Jones si marapa. Khaligraph Jones hajui kurap, Khaligraph hajui, hey, huyu Simba Dangote anajiita Chibude. Mimi ndio Chibude, mimi ndio bibi ya tajiri. What? Okay. Mimi siko fan wa hizo manyimbo, but let me tell you, Maina. Kiherehere kikanipeleka YouTube. Nikaenda kusikiza wimbo wa Diana Marua. Though sijaelewa anything because me, I'm not fan of hizi manyimbo nyimbo. Mi nakuanga tu fan wa song mbili tu hapo. Tell me, Diana Marua, yani all rapper, ukaamua tu kuona tu Khaligraph Jones. Say, na uzuri wa Diana Marua, hajataja Luhya Land, Luhya Nation, hajaenda kwa Bien. Hiyo tu. Kama hujasikiza hiyo wimbo ya Diana Marua, you have long way to go. But anyway, bibi ya tajiri na 1 million mlishindwa kulipa. Ai, who does that? Haram. Sina lawyer.
Hata mimi nikipata pesa.